Yamezidi sana Tanzania, mambo ya ajabu yamezidi sana Tanzania, na ukichunguza maisha ya watu ambao wanafanya mambo, wana dini zao nzuri. Ndio maana nikasema sitakaa nihubiri dini, kwa sababu dini sio solution, sio jibu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini yuko mfalme mmoja, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yeye aliingiaga kwenye maisha yangu akabadilisha maisha yangu. Nilikuwaga kibaka mmoja tu ambaye amepoteza direction, network imekata. Yesu akaingia moyoni mwangu akabadilisha maisha yangu, akatengeneza ujana wangu. Nikasema no, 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 lazima nimfuate Mungu aliye hai. Ninaachana na usnitch, ninaachana na mabaya, ninaachana na uovu, ninamtaka Yesu aliye hai. Yesu akapiga hodi moyoni mwangu, nikasema Yesu njoo. Kamanda akaingia na akanitengeneza, na siku ya leo ninatangaza injili ya Yesu Kristo. Sema amen, sema amina, sema amina. Na kutangazia shetani anapigwa kwenye mshono. Sema amen.